Movie yetu leo inaitwa More Than a Flatmate. Mimi naitwa Lil Siki, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hawa dada wawili hapa, mmoja anaitwa Shola na mmoja anaitwa Madi. So walikuwa wanapiga story hapa, na huyu Madi ametokea tuseme kama mkoa mwingine, na anamwambia rafiki yake kwamba umeniita nije huku lakini sioni biashara kabisa, yani hakuna wanaume wenye pesa. Sijui unadhani maisha yangu yanaweza yakawa vipi mimi nikiwa huku, eh? Mimi nahitaji kuishi sehemu kama lake. Hii lake ni kama sehemu fulani hivi za Masaki, Mikocheni, sehemu ambazo watu wenye pesa wanaishi. So akasema kwamba anahitaji atafute sehemu kwenye hilo eneo la lake ili aweze kuwa ni mtu ambaye anapata wateja wa pesa, wa kutoa pesa ndefu, kwa sababu huku alipofikishwa na huyu rafiki yake Shola hakuna pesa. So huyu Shola anamwambia kwamba sasa hiyo pesa ya kulipia hiyo lake utaitolea wapi? Akasema sikiliza, hapa nilipo mimi nina kama 2.5 million naira. So I think nitalipia alafu nione sasa baada ya hapo nikipata wateja nitakuwa napata pesa za kuweza kujimudu, umeona? So Shola akawa anamshangaa rafiki yake kwamba anaweza kufanya hichi kitu kweli, kwa sababu hiyo sehemu ambayo anaizungumzia ni sehemu ya kulipa pesa ndefu sana. So akawa amepata simu hapo na akawa analalamika kwamba huyu agent ambaye anamtafutia nyumba ni mtu ambaye anamtafutia nyumba sehemu ambazo yeye hazihitaji. Huku upande wa pili nakuja kukutana na hawa marafiki wawili, mmoja anaitwa Jesse, mmoja anaitwa Marvin. Sasa hapa hawa washikaji wanafanyaga kazi ya kuweza kuwaibia watu mtandaoni. Umeona, eh? Tunasemaga ni wale watu ambao ni scammers. Sasa hapo alikuwa anapiga story na huyu jamaa yetu ambaye ni Jesse, anasema kwamba anahitaji kutafuta pia nyumba sehemu ambayo ni lake, ambayo pia ataweza kubadilisha maisha yake, ataonekana kama mtu fulani hivi ambaye ana pesa na anasema kwamba ukiwa unaishi sehemu yenye hadhi, basi hata mambo yako yanabadilika, unapata marafiki wenye hadhi, lakini pia maisha yako yanaanza kubadilika taratibu taratibu. So Marvin anamwambia kwamba wewe hiyo pesa ya kuweza kuishi sehemu ya unaoizungumzia hapo unayo? Jamaa anasema yeah, ninatafuta nyumba kama ya 5 million naira hivi, nahisi nikishapata nyumba kama hiyo hapo naweza tu kujimudu baadaye, umeona? So ghafla anapokea simu pia kutokea kwa agent na anamwambia kwamba hiyo nyumba ambayo alikuwa anaitafuta ya 5 million naira imepatikana. So mshikaji wetu akasema kwamba poa, nipe kama dakika kadhaa nitakuwa nimefika hapo, na akawa anamwambia rafiki yake kwamba amepata hiyo nyumba, lazima akaiangalie. Basi huku upande wa pili pia huyu Madi alipokea simu ya huyo agent na agent akamwambia kwamba nyumba uliokuwa unaitafuta imepatikana, kwa hiyo njoo uitazame. Sasa huyu pia akamwambia rafiki yake kwamba amepata hiyo nyumba na anataka kwenda kuiangalia hiyo nyumba. Umeona, eh? Basi huku upande wa pili unakuja kumuona jamaa yetu Jesse alikuwa ameshafika kwa agent na agent amemuonyesha nyumba na agent anasema kwamba hii ni nyumba ambayo unatakiwa ulipie 5 million naira cash, na kama una kuna mteja mwingine anakuja pia tumsikilize, kama atakuwa na hiyo pesa basi utakuwa umeikosa hii nyumba. Basi umekaa hapo kama dakika 45 hivi ndo anafika huyu Madi. Madi anasema kwamba wow, hii nyumba ni nzuri. Jamaa yetu akasema kwamba yani tumekusubiria dakika 45 nzima, una pesa za kutulipa kukusubiri hapa? Madi akasema he, agent huyu ni nani? Ni mtu unayefanya naye kazi au mbona ana mdomo sana? Mwambie afunge mdomo wake basi. Umeona? Basi akujua kwamba huyu pia Jesse alikuwa anatafuta nyumba na ameipenda hii nyumba. Sasa kitu ambacho agent alisema ni kwamba hii nyumba ni ya 5 million naira na haipungui, kwa hiyo inabidi mwenye pesa cash ndo ailipie. Sasa jamaa yetu Jesse akamuita pembeni agent na akamwambia kwamba oya, mimi nyumba nimeipenda na by the way nina 2.5 million naira hapa naweza nikailipa. So vipi, inawezekana? Jamaa yetu akasema kwamba hem, tumsubiri tumsikilize huyu pia. Kama atakuwa na pesa ya kulipia cash basi utakuwa umekosa nyumba mzee wangu. Umeona, sikudanganyi. Basi wameenda kwa upande wa pili wa Madi, alikuwa amejisifia sana mwanzo kwamba ana pesa na vitu kama hivyo hapo. Akaulizwa wewe unalipia shilingi ngapi? Madi akasema kwamba mimi nitalipia kwanza 2.5 alafu baadaye nitalipia kwa sababu kuna biashara zangu nasubiri ziingize pesa. Basi unaambiwa agent akasema kwamba haiwezekani kwa sababu hamna pesa kamili. Lakini mnaweza mkafanya kitu kimoja, mnaweza mkachanganya hiyo pesa zenu wote alafu mkalipia ikawa 5 million naira. Akasema nilipie pesa nikae na huyu mjinga? Akasema hiyo ndo watu wengi hapa Lake wanafanya kwa sababu nyumba ni za gharama sana. Kwa hiyo sio nyie peke yenu mtakuwa mna share sebule, yani wanatakiwa walipie nyumba kwa pamoja, alafu watakuwa na share sebule, alafu kila mmoja atakuwa na chumba chake. Umeona? Basi jamaa akawa amewapa huo ushauri, na kwa sababu kila mmoja alikuwa na hamu ya kuweza kuishi eneo hili hapa, ikabidi wakubaliane hivyo. Basi huku upande wa pili tunamuona Shola anamuuliza kwamba umekubali kuishi na huyu mtu ambaye ulikuwa unasema mmefika tu mkaanza kugombana? Akasema sasa mimi nafanyaje? Hii nyumba nimeipenda sana, lakini pia ni sehemu ambayo inaonekana na watu wenye pesa.
Basi alikuwa na namna zaidi ya kuichukua na kuweza kukubali kuishi na huyo kijana ambaye ni Jesse. Basi unaambiwa leo amehamia huku Madi na ameleta mabegi yake na alikuwa amefurahia sana hii nyumba na kusema kwamba da, ni nyumba fulani hivi nzuri kinoma na ameipenda kinoma. Basi ghafla akawa anasikia kelele, ni Jesse pamoja na Marvin walikuwa wanapiga kelele huku, wamemuingiza mtu tayari mkenge huku na wanafurahia kwamba oya, pesa ndefu tunapiga mzee, afu ni pisi kali eh? Oya, basi jamaa yetu Jesse anasema kwamba kama vipi niachie hii pisi mwanangu, mbona pisi kali hivi afu imeshaahidi itatoa pesa ndefu sana eh? Unajua tumeula dodo hapa unajua mwanangu. Basi wakawa wanapiga kelele kinoma. Ghafla tunamuona Madi akawa amewagongea hodi hapo. Em nyie fungueni mlango basi. Basi wenyewe wanaendelea kufurahia huku muone. Basi akaendelea kupiga mlango wao hapo. Jesse akawa ametoka, oh, vipi? Akasema hivi nyinyi mnajielewa? Mbona mnapiga kelele hapa? Hamjui kwamba kuna mtu mwingine anaishi kwenye nyumba? Tulieni, punguzeni kelele kwa sababu mimi nimeshafika hapa na nataka nipumzike. Basi unaambia jamaa yetu akasema, funga mdomo wako afu uangalie jinsi ya kuongea na mwanaume. Akafunga mlango. Wakaendelea kupiga kelele. Akaendelea kugonga mlango naambiwa. Umeona, so wakawa wamempuuzia. Basi huku upande wa pili wamekutana pia leo Shola pamoja na Madi na akawa wanazungumza. Madi anasema kwamba yule jamaa ni mtu amenipigia kelele siku ya jana mpaka siamini yani. Sijui kama tutaishi kwa design ile pale. Shola anasema ni siku ya kwanza tumeanza kulalamika. Mtaishi kweli nyie mnavyotakiwa kuishi? Ikifika siku 15 inakuwaje? Akasema sasa unadhani mimi nafanya nini? Nilipoti kwa mwenye nyumba au? Yaani hapa cha msingi sijui hata nikifanya kitu gani. Shola akasema mimi nina idea, ngoja nikuonyeshe tunachoenda kumfanyia. Basi unaambiwa leo ameenda nyumbani hapa na wakaanza kupiga kelele, wakajifanya wanaangalia movie na wanacheka. Jamani movie ni nzuri aje. Yaani wanapiga kelele za kutosha, unaambia kumkera tu mshikaji kwa sababu jana alikuwa anapiga kelele pia na rafiki yake. So amepiga kelele hapo mpaka Shola mwenyewe akawa amepaliwa, ameenda kuchukua maji. Basi unaambiwa huku akawa ameshuka Jesse. Hivi nyie vipi? Oya oya oya. Hamwezi kuangalia movie yenu kwa ustaarabu bila kupiga kelele? Watu tumepumzika zetu. Akasema kwamba wewe, mimi nimekaa hapa na enjoy na rafiki yangu kuangalia movie kama ulivyokuwa una enjoy wewe jana. Kwa nini useme na kupiga kelele? Akaendelea kupiga kelele. Ah, jamani movie ni nzuri. Jamaa yetu akaona okay, huyu mwanamke kumbe ni mjinga. Unaambiwa alivyokuwa anaondoka mpaka Mari kamfuata na mpiga kelele nyuma yake. Basi wamefika hapa wakawa wanaendelea kupiga kelele. Mshikaji wetu anafanya kazi huku, unaambiwa vitu vipandi. Anasikia tu kelele. Ah, movie ni nzuri jamani. Akaona okay, so kesi, ngoja niache kufanya kazi nilale zangu. Basi unaambiwa muda umefika na hawa watu kabla Shola hajaondoka kumwacha Medi peke yake, wakawa wamepata pia dili hapo la pesa. Basi wakawa wanaendelea kufurahi na wanamkela sana Jesse hapo, wakiamini kwamba jamaa atakuwa anasikia uchungu sana huko. Basi leo unaambiwa asubuhi ikabidi Jesse amfuate Madi akamwambia kwamba hivi wewe siku ya jana mimi nimeshindwa kulala kwa ajili ya huyu rafiki yako na wewe mlikuwa mnapiga kelele. Hivi mnajielewa vizuri nyie? Akasema sikiliza, wewe unanipangia kama nani kwenye nyumba? Ulishasema mara ya kwanza nilipofika kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kumpangia maisha ya kuishi kwenye nyumba mwenzie. Kwa hiyo tulia, fuata kitu ambacho kinaendelea. Umeona? Jamaa yetu akaona oh, okay, hamna noma. Umeona? Basi leo unaambiwa Madi amekaa hapa akasikia hodi. Ameenda kufungua akamkuta ni Marvin. Akamuuliza, wewe ni nani? Marvin akasema mimi ni rafiki yake na Jesse. Akasema ah, okay, basi unajua pa kumpata Jesse. Jamaa yetu akawa amemwangalia huyu demu, alikuwa anamfahamu vizuri tu. Akawa ameona da, kumbe hii pisi inakaa hapa. Unaambiwa akawa amepagawa kweli. Sijajua alimuona wapi. Basi akawa amemfuata huku Jesse anamwambia kwamba oya mzee, yule ndo demu ambaye unakaa naye hapa ni flatmate wako? Akasema ndio, yule ndo demu msumbufu, jana alikuwa anatupiga kelele. Ni mjinga huyu mdada, unamwona ni mzuri lakini hana akili vizuri huyu. Jamaa akasema oya mzee, huyu hapa ni Madi. Ni badi wa Instagram, ni msichana ambaye Instagram anatamba, ana maisha mazuri na alikuwa na kaa zake huko Abuja na alikuwa na maisha mazuri kinoma. Ukiangalia maisha ambayo anaposti mtandaoni huwezi kuamini. Jamaa akasema sikiliza, huyu ndio unayemsifia, basi huyu mwanamke unayemsifia wewe hana akili. Umeona, hajielewi. Akasema wewe huyu ungejua msichana anafuatiliwa mpaka na mastaa, wewe hujui tu. Umeona? Basi jamaa kama amemsifia sana Madi, umeona? Basi jamaa yetu Jesse alikuwa hana hata shobo naye. Basi leo amekaa huku upande wa pili na Shola akajikuta anamuuliza Madi kwamba hivi huyu jamaa ambaye unabishana naye kila siku yuko wapi? Mbona mimi sijai kumuona? Akasema hujai kumuona? Ukimwangalia ni kijana fulani hivi, hauwezi tegemea kama anaweza akafanya upuuzi anaofanyaga. Umeona? Basi Shola akajikuta kama anatamani kumuona huyo mshikaji na akaambiwa nenda jikoni, atakuwa jikoni. Basi amefika jikoni huko anamsalimia jamaa yetu Jesse. Jesse anamsalimia pia akamwambia hivi ndio wewe ulikuwa na Madi mlikuwa mnapiga kelele jana kama watu ambao hamna akili vizuri. Basi unaambiwa Jesse akawa anamtukana huyu dada, umeona? Shola akasema sikiliza, naomba unisamehe na sikutegemea kama unaweza ukawa na muonekano huu hapa. Jamaa akasema wewe endelea mambo yako bwana, umeona? Basi unaambiwa akawa kama amemuelewa huyu Jesse kwa sababu ya muonekano wake. Basi leo anapelekwa nyumbani kwake huku, akawa yupo kimya kwenye gari. Madi anasema mbona upo kimya tokea tumetoka nyumbani? Akasema nimemwona leo yule jamaa Jesse. Akasema umemwona? Umemwona kama ni kijana ambaye hata endana anavyofanya. Ni mjinga sana yule jamaa. Akasema lakini mbona ni kijana handsome? He? Madi akawa ameshangaa, una handsome? Ana handsome gani yule pale? Wewe, hebu acha ujinga, umeona? So akawa kama vile anamcrush rafiki yake Shola. Basi unaambiwa leo kwa upande wa pili ulikuwa Jesse na Marvin wanafuatilia mchongo, wanataka kumbia pesa mmoja kati ya wadada ambao walioingiza mkenge hapo, lakini unaambiwa yule dada akawa amechomoa na wakawa wameona da umekosa hizi pesa, basi wakawa wanajilaumu kinoma hapo, umeona? Huyu alikuwa ameshaingia, imekuwaje tena? Umeona? Basi leo unaambiwa huku Madi amerudi nyumbani anafurahi, anaimba kinoma. Oya, yeye ni maisha ni marahisi. Nilijua tu Leki patakuwa na maisha mazuri. Akatupa pesa kitandani. Ona pesa hizo, eh? Half a million kwa siku moja tu. Jamani, nimemshikashika tu kidogo. Hebu imagine nikimpatia mambo ambayo mimi naweza kumpatia mtu. Basi akawa anajivunia kwamba kuna bosi amekutana naye na amempatia half a million naira kwa ajili ya kuweza kuspendi naye tu muda ambao ulikuwa pale club. Umeona? Basi akawa anafurahi kwamba alikuwa anajua kabisa akija Lake basi kuna pesa za kutosha. Umeona? Basi unaambiwa ghafla akawa anamsikia jamaa yetu Jesse leo alikuwa na mwanamke na alikuwa na piga show. Unaambiwa akasema hivi, huyu si atamuoa dada watu. We Jesse, usije ukamuoa huyo dada wa watu aisee, eh? Maana unafanya vitu kama vile huna akili vizuri. Basi Jesse alikuwa anapiga zake show na huyo dada anapiga kelele kinoma. Yeye akawa anajivunia kwamba pesa amezipata siku ya leo. Umeona? Basi asubuhi pamekucha akamuita Jesse. Jesse, Jesse amekuja hapa akasema vyombo vyangu nani amevitumia? Jesse akasema sasa unaniita kupiga kelele kwa sababu gani? Akasema vyombo vyangu nani ametumia? Akasema ni mgeni wangu ametumia hivi vyombo. Kwa hiyo akishajiandaa huko atakuja kuviosha. Kwa nini unapiga kelele? Akasema ni huyo dada ambaye ulikuwa unafanya naye mapenzi kama vile unamchuna ngozi. Ndio unasema alikuwa anatumia vyombo vyangu. Yaani baada ya kufanya mambo yenu umekuja kushika vyombo vyangu na mikono yenu michafu. Akasema kwamba kwa unataka vipi? Akasema sikiliza, sihitaji kushare kitu chochote na wewe. Akasema haina noma. Umeona? Basi amekaa huku sebuleni akiwa na hasira. Ghafla anatokea jamaa yetu ambaye ni Marvin. Amekuja leo na chakula. Akawa amefika moja kwa moja, amefika kwa Madi pale na amekaa. Akamwambia vipi? Mzima? Madi akasema mzima, unataka nini? Jamaa akasema unajua mimi nimetokea kuelewa sana, umeona? Na nimekuletea hii chakula leo hapa. Kama zawadi tu, umeona? Madi akaona hivi wewe kijana, ni nani amekutuma? Ni Jesse ndo amekutuma uje kunipima. Jamaa akasema hamna, nimekuletea tu chakula, mimi nakuelewa. Akasema unanielewa? Hivi unaniona mimi na wewe tunaendana? Umeona? Basi akawa amemcrush mshikaji na akaondoka. Basi upande wa pili tunamuona Jesse amekuja hapa na anamuona jamaa wake alikuwa anaongea na huyu mwanamke. Akasema wewe mwanangu, si nilishakwambia, nilishakuonya kwamba usiongee na huyu kichaa. Inakuwaje unaongea naye? Umeona? Basi kile chakula Jesse akataka kukichukua na kukila, unaambiwa Marvin akawa amekizuia. Akasema kwa hiyo ulikuwa uko lazi kumpatia mwanamke chakula na unaacha kunipatia mimi mwanao. Umeona? Na nilishakukopesha mpaka pesa, ulikuwa unasema hauna pesa lakini una pesa kumnunulia chakula huyo mwanamke. Hivi unajielewa vizuri wewe? Angalia, sisi ni watu ambao tunaonekana tu vizuri tukiwa nje, lakini sisi hatuna maisha. Yule mwanamke utampa nini wewe? Huna pesa yoyote ya kumpatia na unajua maisha yake yalivyo ya gharama. Acha kujifanya wewe ni mtu ambaye unajua kupambania penzi bwana. Basi unaambiwa Marvin anachana siku ya leo kwamba hana pesa kumpatia yule mwanamke ambaye ni Madi. Hawajui Madi pia ni malaya tu ambaye anajiuza huko kwa ajili ya kupata pesa. Basi unaambiwa siku ya leo tunamuona Jesse amekaa hapa anafanya zake kazi, akawa ameingia huyu Shola, yule mwanamke ambaye alitokea kumpenda, na amefika hapa akaanza kumsalimia. Mzima wewe? Jamaa akasema unataka nini? Kwa sababu mimi niko busy hapa. Akasema mimi nadhani tunaweza tukakaa tukajuana na huwezi kujua labda chochote kinaweza katokea kitu kizuri kwa baina yako mimi na wewe. Jamaa akasema unajidanganya, afu sikiliza, usipoteze muda wako. Mimi niko busy na kazi hapa na uondoke. Umeona? Mimi sitaki kujuana na mtu yoyote hapa. Umeona? Basi akawa amemcrush huyu Shola na hakutaka kujuana naye kabisa. Basi huku upande wa pili tunamkuta Madi alikuwa na furahia, anamwambia Shola, oya, mimi nilishakwambia huku Leki kuna watu wenye pesa. Sasa imagine siku ya jana tu yule jamaa nimempapasa kidogo kanipatia half a million. Hebu imagine ameniambia baada ya kile kitu nilichomfanyia ananiita tena. Sasa hebu angalia pesa ndio naenda kuichukua. Basi unaambiwa Shola alivyokuwa anaambiwa hivyo alikuwa hana vibe kabisa. Akamwambia wewe mbona huna vibe, una kitu gani? Shola akasema mimi nisikufiche, nimempenda yule Jesse. Basi unaambiwa Madi akaanza kucheka. Hey, aisee ni mjinga. Umempenda nani? Umempenda Jesse? Yule kijana hivi ungejua jana alikuwa na mwanamke hapa. Yule jamaa ni malaya. Unaambia alikuwa anamfanya mwanamke kama anamchuna ngozi na kwambia anapiga kelele nyumba nzima. Huyu jamaa anaonekana hana akili vizuri, achana naye, usijimfikirie hata kidogo. Akanamwambia rafiki yake hivyo. Lakini Shola ni kama vile amempenda tayari Jesse, umeona? Basi huku upande wa pili pia tunamuona Marvin anamwangalia Instagram Madi, anasema kwamba ni lazima amDM na atampata tu kivyovyote. Basi akawa anamwangalia the way anatoka na vitu kama hivyo hapa. Basi upande wa pili leo tunamuona jamaa yetu Jesse alikuwa amelala zake na akawa anasikia kelele kwa sababu alikuwa anaitwa nje na huyu Madi alikuwa amechelewa kurudi leo na akaenda kumfungulia hapa. Madi ameingia akaanza kumpigia kelele, hivi una akili? Unaachaje funguo yako nje na unajua kabisa mimi nipo nje na nikiingia hapa funguo haiwezi kuingia, eh? Kila mtu tushaambiana kwamba ukishaingia hapa ndani funga mlango, ondoka na funguo yako. Sasa kwa nini unaacha funguo yako hapa? Umeona? Akawa anamtukana jamaa yetu na akamwambia kwamba next time atakuwa anafunga huu mlango na afungue, amfungulie akiwa ameondoka. Wakawa wanapigiana kelele hapo na wakawa wamemaliza hivyo. Leo kunaambiwa jamaa yetu Marvin hakukata tamaa, amemletea maua nani? Madi. Na Madi akawa ameshangaa, anamuona jamaa amekuja na maua hapa, anasema kwamba nimekuletea maua kwa ajili yako, unajua mimi nakuelewa, eh? Basi Madi akasema kwamba mimi sielewi, ni huyu jamaa yako ndo anakutuma au inakuaje? Jamaa akasema hamna, ni mapenzi yangu, mimi nakupenda na kuelewa toka muda mrefu na kuonaga Instagram. Basi akamwambia kwamba sikiliza, usijidanganye, mimi sio level yako na hauna hadhi ya kuwa na mimi kabisa. Akawa amemtolea pia nje siku ya leo. Jamaa yetu Marvin. Basi Marvin akawa ameishiwa pose, ameenda huku chumbani. Jamaa yetu leo akaanza kumsema Jesse, anamwambia kwamba wewe mwanangu hujielewi nini? Hatuna pesa. Michongo sasa hivi haitiki. Unaenda kununua maua ya gharama unampatia huyu mwanamke ambaye unajua kabisa huwezi kumafford na hakupendi pia. Jamaa akasema ah, sasa si mtu anapambania nafasi yake. Kwani shida yangu ni nini mimi kupambania nafasi yangu? Akasema wewe unajua juzi nimekuomba pesa mwanao, sina hata pesa ya kula hapa ndani. Ukanipuuzia, unaniambia una pesa, lakini umeenda kununua maua ambayo yangenisaidia mimi kula hata siku mbili hapa ndani. Hivi unajielewa kweli mwanangu? Basi akana msema. Basi akati anatoka nje kwa hasira akamkuta Madi alikuwa amesimama hapa anawasikiliza. Yaani alikuwa anafanya mambo yake na jamaa akahisi kama vile anamsikiliza. Akasema kwa ulikuwa unatusikiliza unavyoongea hapa ndani, si ndio? Umeanza kuwa mtu ambaye ni mbea kwenye nyumba. Basi akahisi kama vile Madi amemsikia the way anasema kwamba hana pesa na ana njaa, umeona hana chakula. Basi akati ametoka leo hapa chumbani kwake anapita hapa sehemu ya kula akamkuta Madi anakula zake chakula na ameweka chakula cha pili upande wa pili. Jamaa yetu akaona okay, huyu mwanamke alimsikia anavyosema kwamba ana chakula na ni kama anamkashifu sasa hivi kwamba yeye ana chakula cha kutosha. Akasema ah, kwa umeona unikashifu, si ndio? Ulikuwa unasikiliza kitu ambacho nilikuwa naongea na Marvin, si ndio? Madi akasema wewe unaongea nini? Mbona mimi sikuelewi? By the way, rafiki yangu alikuwa anakuja hapa Shola, lakini amepata dharura, haji tena. Hicho chakula nilimwandalia yeye. Kwa hiyo kama unajisikia kula basi kaa ule, umeona? Basi jamaa yetu akaona okay, kwa nilijua tu ulikuwa unasikiza story zetu baada ya kusikia mimi ninamwambia Marvin. Akasema wewe unaongelea story gani? Jamaa yetu anavuta picha kwamba alikuwa anasikia the way anasema yeye hana chakula, hana hela. Basi Madi akasema kama hutaki kula hicho chakula acha, nitakimwaga. Umeona? Basi jamaa yetu akaona wewe mjinga ni umwage. Akakichukua akakaa hapo, naambiwa akaanza kula. Alikuwa kweli ana njaa na hana pesa. Basi huku upande wa pili anakaa na discuss na Marvin kwamba hawana pesa, watafanya kitu gani kwa sababu biashara pia imebuma. Jamaa mpaka akawa anahisi auze tu gari yake ili aweze ku maintain maisha mengine. Basi upande wa pili leo akawa amejiuliza sana kwamba yule mwanamke kwa nini aliweza kumwandalia chakula siku ile na wao ni maadui. Basi leo amekaa huku Madi anasikia hodi. Basi ameenda kufungua, ni Jesse alikuwa amechelewa kurudi na amemfungulia tu leo bila hata ugomvi. Jamaa akasema kwamba samahani, nataka nikushukuru kwa kitu ambacho ulinifanyia siku ya jana. By the way, nilikuwa kweli nimetingwa kidogo. Basi Jesse akasema kwamba, I mean, Madi akasema kwamba mimi nashangaa ulikuwa unaniambia eti nimesikia. Kwani ulikuwa unaongea kitu gani? Na unanishukuru kwa sababu gani? Mimi nilikusaidia tu kwa chakula kwa sababu rafiki yangu alikuwa aje na kile chakula ningeenda kukimwaga. So Jesse hakuchukulia hichi kitu kawaida, akaona kama huyu mwanamke kumbe atakuwa ana roho nzuri tu, lakini ni vile tu amekaa hawajaelewana mwanzoni. Basi amekaa leo amefikiria na akaona okay, leo tunamuona Madi anashuka zake hapo. Jesse akamsalimia. Madi akasema umenisalimia mimi? Akasema ndio. Akasema kwani umenisalimia? Akasema ah, mimi nahisi haina haja ya kukaa hapa kuonekana kama maadui, tunaweza tukawa marafiki kwa sababu tunakaa nyumba moja na nimeandaa chakula kwa ajili yetu siku ya leo. Basi kweli unaambiwa Madi akawa amekaa hapo na jamaa akawa amemwandalia chakula, wakawa wamekula pamoja, na baadaye unaambiwa jamaa akamfuata Madi chumbani kwake, amemgongea. Madi anasema we Shola, tangu lini unagonga mlango bana, ingia. Kumbe alikuwa jamaa yetu Jesse. Jesse ameingia hapo akamwambia hey, unataka nini? Jamaa yetu akasema kwamba nimekuja kuomba kitu kimoja. Mimi napenda sana kufanya jogging jioni. So nilikuwa naona kama vile utakuwa interested tuweze kujiunga wote tufanye mazoezi jioni. Madi akasema okay, sikiliza nikwambie kitu. Kwanza na haraka nataka kutoka, lakini pia sipo interested na mambo ya mazoezi yako. Kwa hiyo naomba uendelee na mambo yako mwenyewe. Akawa ameondoka zake. Umeona? So jamaa yetu akawa amepata mawazo kwamba huyu mwanamke mbona kama vile nimeanza kuwa na hisia naye, anamwangalia the way anatoka. Ni kama jamaa pia akaanza kumpenda huyu mwanamke ambaye ni Madi. Basi leo Madi akati ametoka zake kwenye mihangaiko yake huko ya kudanga, akawa amevamiwa leo na majambazi hapa, na wakawa wanamwambia shuka kwenye gari, shuka kwenye gari, toa pesa, umeona? Basi ilikuwa ni vizuri kwa sababu alikuwa amefika hapo nyumbani na Jesse alikuwa amesikia hizo kelele, basi akawa ametoka nje, unaambiwa akaanza kuwashughulikia watu walikuwa wanataka kumpiga Madi, akawa anawasukuma, nyinyi mnataka nini? Akaanza kuwapiga, unaambiwa. So Madi leo akawa amesaidiwa na Jesse ambaye alikuwa anamcrush mwanzoni. Basi kampeleka ndani, unaambiwa Akaanza kumkanda kwa sababu alikuwa ameumia sana. Akawa anamkanda pale, basi unaambiwa Jesse anaonyesha mapenzi kwa huyu Madi na Madi akaa analalamika. Yaani kwa nini mimi wanivamie, umeona? Basi jamaa yetu akamuuliza akasema kwamba kwani ulikuwa na pesa ulipokuwa umetoka, labda kuna sehemu ulienda kutoa pesa? Akasema ndio, kuna mtu alinipatia pesa. Akasema alikupatia pesa? Basi hawa watu itakuwa walikuwa wanakufuata nyuma ili waweze kuibia hiyo pesa. Yaani huyu aliyekupatia pesa maybe amechonga mchongo na hawa watu. Ni kiasi gani? Akasema ni karibia milioni. Basi jamaa kama amemwambia kwamba hawa watu lazima walikuwa wametumwa na huyo mtu ambaye alikupatia pesa. Umeona? Jamaa akawa amempa kodi hiyo hapo Madi, kwa sababu jamaa ni mwizi tunafahamu ana kodi nyingi. Basi Madi akawa ameona okay sawa. Amembeba amempeleka chumbani hapo, na jamaa yetu pia akapitiliza hapo akawa amelala. Umeona? Basi Madi baadaye ameamka akamwamsha jamaa. Ulilala hapa pia? Nashukuru kwa sababu najisikia vizuri sasa hivi. Basi jamaa yetu akasema haina noma. Basi leo amekaa hapa akaanza kupiga story na wakawa wanajikuta wanaanza kujuana vizuri, na akamuuliza leo, wakawa wanaulizana maswali mengi sana. Baadhi ya maswali ni Madi alimuuliza jamaa kwamba una prefer kuwa kwenye mahusiano ama kuchezea wanawake? Jamaa akasema mimi ningependa kuwa kwenye mahusiano. Akamuuliza pia wewe una prefer nini? Basi Madi pia akasema mimi napenda pia kuwa kwenye mahusiano, lakini ni hivyo tu, sijapata mtu sahihi. Umeona? So wote wakaanza kujikuta wanaanza kujuana vizuri. Na Madi usiku akawa anajikuta anamwaza pia mshikaji, anamwangalia angalia. Umeona? Basi maisha yakawa yameendelea hivyo, na siku ya leo tukawa waona hapa wametoka mazoezi wamebebana. Sasa bahati mbaya Shola alikuwa amefika hapa anamsubiri Madi. Basi amefika ametuana hapa. He? Anashangaa Madi anamuona rafiki yake Shola, na Shola alikuwa ameona kitu ambacho Madi alikuwa amefanya na huyu jamaa. Lakini pia upande wa pili tunamuona jamaa yetu Marvin pia alikuwepo na amewaona kitu alichokuwa anakifanya. Shola akawa amekasirika. Kwa sababu unafahamu Shola alikuwa anampenda sana Jesse, lakini Madi alikuwa anamcrush, anamwambia kwamba huyu sio mwanaume wa kuwa naye. Shola akamwambia kwamba kwa hiyo wewe ulikuwa unaniambia eti yule mwanaume hafai, sijui sio hadhi yangu ni kichaa. Leo vipi? Mbona mmebebana? Ina maana kumbe ulikuwa unanionea wivu? Madi akasema hamna, sio hivyo, ni siku mbili tumeanza kujuana na usizani kwamba mimi labda ninampenda huyu jamaa. Akasema nilichokiona ni tofauti na ulivyokuwa unaongea, na maana wewe ulikuwa unanizunguka mimi. So Shola akawa anahisi kwamba vile Madi alikuwa na muonea wivu, ndo maana alikuwa anamwambia yale maneno kwamba yeye pia alikuwa anampenda jamaa yetu Jesse. Huku Jesse pia yuko na Marvin, na Marvin anamwambia kwamba wewe usiniambie yule mwanamke mwanangu mimi simwezi, ni mwanamke wa gharama. Wewe imekuwaje? Mbona umeanza kutoka naye? Kwa hiyo mwanangu, kumbe nilikuwa naongea, ulikuwa unanichora tu, ulikuwa unamtaka pia wewe mwanamke. Jamaa akasema hamna, nisikilize, kuna vitu ambavyo vile. Akasema hamna, nisikilize nini? Wewe ulikuwa unanizunguka, wewe sio mwana. Umeona? Basi jamaa pia akawa anahisi jamaa yetu Jesse alikuwa anampenda Madi na alikuwa anamwambia yale maneno kumkatisha tamaa ili amwache na jamaa yetu aanze kumfuatilia yeye. Basi jamaa akasema kwamba wewe uelewi kitu ambacho kinaendelea. Basi wakajikuta kwa maneno hayo wakaanza kupigana, unaambiwa. Basi akawa ametokea Madi kuachanisha kwamba wewe mnafanya nini? Marvin, naomba uondoke kwenye nyumba. Naomba uondoke sasa hivi. Marvin akawa ameondoka. Basi wamekaa hapa, akaanza kumuuliza kwa nini mlikuwa mnagombana? Basi jamaa yetu akawa amemueleza kwamba Marvin alikuwa anahisi kama vile anatoka na Madi. Madi akaona hata mimi pia Shola amekasirika kwa sababu Shola unajua anakupenda. Sasa alikuwa anahisi mimi na wewe tumeanza kutoka pamoja. Umeona? Basi jamaa yetu akasema watakuwa sawa, wataelewa tu baadaye. Umeona? Basi Madi akawa anaona kabisa huyu mshikaji ni kama vile ameanza kumuelewa. Na Jesse akawa amemsogelea akasema kwamba lakini sio kwamba ni kitu cha uongo, ni kama mimi naanza kuwa na hisia na wewe, sijui kwa nini. Umeona? Basi wakajikuta ni kama wote wameanza kuwa na hisia kwa pamoja. Basi leo naambiwa huku walikuwa jikoni na ikabidi jamaa yetu Jesse amuulize hivi kwa nini siku ile watu walikuwa taka, kwani ulikuwa umetoka wapi? Basi unaambiwa Madi akaanza kumueleza kwamba nilikuwa nimetoka sehemu kufanya kazi na nililipwa 1 million. He, jamaa yetu akasema kwamba wewe kazi yako kwa siku unalipwa milioni 1, inakuwaje? Unafanya kazi gani? Akasema okay, unataka ufahamu kweli? Mimi najiuza na nilitoka kwa bosi wangu mmoja na alinipatia hiyo pesa, lakini baada ya kupata hiyo pesa nikashangaa kuna watu wananifuatilia, ndo siku ile nilikuta nataka kutekwa pale. Umeona? Basi jamaa yetu akawa amegundua kwamba huyu mwanamke kumbe siku zote anajiuza. Umeona? Na alimwambia nimekuja huku Lake kwa sababu ni sehemu ya watu wenye pesa. So sijui hiyo story yangu utaichukuliaje. Jamaa akamchukua akamshika mkono akampeleka kwenye kochi na akaanza kumwambia pia story yake kwamba hata mimi pia ni scammer, ni mtu ambaye anaibia watu mtandaoni. Umeona? Akawa anampatia story yake kwamba pesa anaingiza kwa kuibia watu. Madi akasema sasa huu si ni wizi eh? Yaani hiyo ni dhambi kwanza, umeona? Jamaa akasema kwamba sio dhambi, hata wewe pia ni mdangaji, ni mtu ambaye unajiuza, unauza mwili wako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatakiwa kumjaji mwenzie hapo kwa sababu wote wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwanza. Na mimi niliplan kuacha hii kitu kwa sababu nataka niuze gari yangu na baadhi ya pesa nataka nianze biashara kwa sababu kuna biashara ambayo nilikuwa naifikiria kuifanya. Nadhani hata wewe pia unaweza kufanya hivyo, umeona? Basi unaambiwa Madi akasema kwamba ni wazo zuri ambalo umesema kwa sababu hii kazi pia sio ya kukaa nayo milele. Mimi ni mtu mzima, nimeshakuwa sasa hivi, natakiwa ni maisha yangu mengine.
Basi jamaa akawa amemwambia kwamba mimi nataka kuuza gari yangu na maybe tunaweza tukajoin pesa zetu tukafanya biashara. Basi unaambia Madi akasema huna haja ya kuuza gari yako na huna haja ya kufanya kwa ajili yangu, unatakiwa ufanye kwa ajili yako kwanza. Umeona? Basi wakajikuta wanaongea kauli moja sasa hivi na wakaahidiana kwamba hizo kazi zote ambazo ni mbaya wataziacha na wataanza maisha mazuri na hao wataishi sasa kama wapenzi. Jamaa akamwambia kwamba unaonaje tukipanda juu tukafanye kitu? One two. One two, one two, alafu baada ya hapo tudiscuss zaidi kuhusiana na maisha. Unaambiwa Madi mwenyewe kamkisi mshikaji na kamwambia tupande juu kufanya kitu gani? Jamaa akasema, wewe unajifanya kama vile hujawahi kufanya kitu au wewe ni mtoto wakati ni mambo ambayo umeyazoea, twende bwana. Basi akawa amembeba, unaambiwa. Wakawa wameenda chumbani, wameenda kufanya mambo yao, lakini pia wakawa wameingia kwenye mahusiano rasmi. So waliambiana kwamba rafiki zao watakuwa sawa na maybe wanaweza wakaingia pia kwenye mahusiano, na maanisha Shola pamoja na Marvin. So movie yetu kama imeishia hapa. By the way, niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa LCK, thank you for your time, thank you for watching. Bye.